Naye Mungu alimfufua Bwana,
Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa uweza wake.
naye atatufufua na sisi
Atatufufua na sisi kwa uweza wake.
kwa uweza wake.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi
Je, hamjui mwili yenu?
ni viungo vya Kristo.
Naam.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Haiwezekani. Endelea.
Hasha!
La hasha.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Naam.
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Amena. Simamia hapa kwanza. Ambacho kinasemekana hapa kwa je, mwili huu si mwili wa Kristo? Je, aliyeungwa na kahaba ndiye si kahaba? Maana Mungu amesema wawili au si wawili tena, bali imekuwa mwili. Wewe unayeshikamana, unayeshirikiana na mlevi na mnyang'anyi na mtu mwenye usuda, unayeshirikiana naye kwenye maneno yenye kuharibu tabia njema ambayo yanaharibu hata fikra za watu, wewe je, utaungamana naye? Hujashiriki naye kikombe kimoja cha uzinzi, cha ulevi, cha usuda, ambacho inawezekana ni kikombe ambacho ni cha kumkufuru au kumkosea Mungu katika mazungumzo au katika kumsupport katika mazungumzo yake. Inawezekana ukaona mimi sijamsupport wala mimi niko sawa, sipo kama yeye, lakini ukiangalia kuna namna mlielewana na mkapatana, wewe tena sasa hivi umekuwa mwili mmoja naye. Anasema vyakula vyote ni halali kwa Bwana, lakini si vyote vifaavyo. Maana yake wanadamu wote ni wa Mungu. Amina. Wameumbwa na nani? Na Mungu, lakini si wote wafaao kwenda mbinguni. Si wote wafaao kwenda mbinguni. Kuna wengine wamekwisha jikinai, hawana hata habari ya kuingia mbinguni. Wao ni kulipinga neno la Mungu. Wote ni wa Bwana, wameumbwa na nani? Na Bwana. Lakini si wote wafaao kumtumikia Mungu au kumcha Bwana. Wengine wameshaasi, wanawatarajia wewe ataokoka, wewe ataokoka, wewe ataokoka. Yule kashaasi na hataingia mbinguni. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini vyote hutoweka, ingia chooni. Sisi ni wa Bwana na Bwana ni wetu, lakini katika kutoweka kwetu kuna njia mbili tofauti. Katika njia ya mtu aliyeamini Bwana na kuingia katika uzima milele, aliyeishi katika maisha matakatifu, aliyejikana na kumkiri Bwana. Lakini kuna yule ambaye hakumkiri Bwana. Basi katika kutoweka kwetu hapa duniani tutatoweka na nafasi, safari yetu haitakuwa moja. Vyakula vyote ni vya Bwana, lakini si vyote. Tumia akili hata kutafakari, hata kuenenda. Endelea mtumishi wa Mungu, tusome hapo, endelea. Endelea. Mpaka umefikia. Kwa tupo 17. 17 inasemaje? Soma.
Lakini niko katika mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Amena. Barikiwe sana. Lakini yeye aliyeungamanishwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa Hutenda dhambi juu ya mwili wake. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.